Naibu ya kiongozi wa chama wakiongozwa na gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nassir na ndugu yangu seneta wa Vihiga Seneta Osotsi. Waheshimiwa wote ambao wako hapa viongozi, nataka nichukue nafasi hii chair, nimeona viongozi wawili watatu niwajulishe tu. Hapo kuna former women rep wa Taita Mheshimiwa Joyce Lea, anyoshe mkono. Tuko na mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Malindi na waziri wa mining Mheshimiwa Dan Kazungu. Tuko na Zawadi aliyekuwa nominated senator kwa senate yetu. Nani mwingine nimemsahau hapo? Nimesahau mtu mwingine? Asanteni sana. Kilifi hoye! Kilifi hoye! Wacha tusalimiane kwa hewa. Kilifi, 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 Kilifi. Kwanza haya, tuache vuvuzela ndio tuongee tusikizane, si ndio? Baadaye mtapiga vuvuzela. Kwanza nitoe udhuru wa Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa awe na sisi leo hapa kwa hii ibada, lakini aliweza kuwa na sisi jana usiku kwa wale walioanzisha chama cha ODM, ile chakula cha jioni cha founder members wa ODM. Lakini kwa bahati nzuri Mungu akamruhusu leo akuwe kanisani Marsabit, kwa sababu kulikuwa na wageni wa kitaifa wa nchi zingine na angeweza kukosa. Kwa hivyo ametoa udhuru wake na amenituma kwa wahubiri na washirika wetu, mabalozi, maaskofu, na nimewapatia salamu zake. Ya pili, leo ni siku, jameni tusikizane ndio tufanye mkutano haraka haraka. Leo, jana ilikuwa siku ya 30 toka Mheshimiwa kinara wa chama chetu Raila Amolo Odinga atuache. Kwa hivyo rasmi jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya maombolezo 30 yale ya kidini ya Kikristo. Tumekuja leo Kilifi. Nataka kushukuru sana mwenyekiti na wanachama kwa kubali Kilifi sherehe zote za ODM mwaka wa 20 na sherehe ya kumaliza siku 30 za maombolezi ya kinara wetu kukubaliwa iwe Kilifi County. Karibuni sana. La pili, wananchi Kilifi, msiwe na shaka, nimesikia viongozi wakitoa cheche jana, gavana hakuongea jana, umati ulikuwa mkubwa na tukakubaliana hivi. Jana ilikuwa ni lazima kila eneo la mkoa wa Kenya uwakilishwe, na Pwani tulikuwa tunawakilishwa na naibu wa kinara Abdul Samad, Joho pia akapata fursa, wajumbe wetu wote wa Kilifi wakaongea. Lakini magavana, unajua tuko na mwenyekiti wetu anaitwa Abdullahi Ahmed Abdullahi, mwenye gavana wa Wajir, na tulikuwa naye usiku akasema, jameni, tukitaka kupunguza wakati tukubaliane, mimi mwenyekiti niongee na regions wakilishwe na magavana. Sasa unajua ningeanza kupiga kumbo, lazima niongee, wangeona pengine sipendi Abdul Samad, kwamba si kiongozi wangu. Kwa hivyo tukakubaliana Abdul Samad atuwakilishe. Kwa hivyo watu wa Kilifi msiwe na shaka. Si leo niko hapa, sinaongea na nyinyi. Kwa hivyo msiwe na shaka. Mimi kwa chama cha ODM, kwa chama ya ODM mimi najihesabu kama wale founder members pia. Au kama hujajua hiyo. Mimi ndio nilianza hapa na Balala na baba mdogo mdogo, tukizunguka chama hii pwani, tukitoa story mingi mpaka ikashika. Lakini hata kusema hivi watu wa Kilifi, kwanza nataka tukumbuke kitu moja baba alituambia, na mimi hasa ni mmoja ya wale waliopata fursa ya mwisho na baba. Ile Jumanne rais alitangaza kwamba Raila alikuwa Malindi. Hiyo asubuhi kabla apande ndege wanane Nairobi, alikuwa na mimi. Na kitu moja aliniachia kabla aende hiyo safari. Aliniambia, wewe anza Magarini Mimi nikitoka safari nitaungana na wewe. Lakini nataka kukuambia baba pale huko, hata kama hukuweza kuungana na mimi, Magarini tutadeliver kwa ODM. Wangapi wanasema wanakubali? Magarini mko? Wangapi Magarini wako hapa leo? Ni ODM ama si ODM? Tutakaa ngumu ama tukae ngumu? Mnajua jana na leo siko huko, kuanzia kesho niko huko mpaka kieleweke. Ya pili, watu wa Kilifi, baba alitukumbusha kila siku, na mnajua baba wa ugatuzi ni nani, si ndio? Alikuwa Raila Amolo Odinga. Lakini watu wa Kilifi, kuna mahali moja lazima mshikilie ambako baba alitukumbusha kila siku, na hiyo inalingana na msemo wa baba aliposema amefika kwa mlima, anaona Canaan, twaweza tusifike na yeye, lakini lazima tufanye nini? Sisi wengine tufike, si ndio? Na hii safari ya ugatuzi baba alitukumbusha kila siku, ilianzishwa na mtu wa Kilifi, marehemu Ronald Gideon Ngala. Mnakumbuka hivyo? Baba alitukumbusha kila siku wakati ya kupigania ugatuzi. Yeye akachukulia hapo kwa Ronald Ngala, leo tuko na ugatuzi katika Kenya, si ndio? Kwa hivyo nataka kuwakumbusha watu wa Kilifi tu kwamba hii safari ni vile baba alisema, tumeanza wengi, wengine watafika, wengine hawatafika, lakini bora ndoto yetu ifanye nini? Itimie. Na niwakumbushe wenzangu tena, nimesikia siasa nyingi hapa jana na leo. Niwakumbushe wenzangu kwamba hii mtindo ya si kwanza kuwa broad based ililetwa na nani? Na kinara wetu, si ndio? Kama baba angependa kuendelea na maandamano baada ya uchaguzi, Kenya hii ingelikuwa imeisha, kweli urongo? Ndio tukashikana na broad base. Lakini nataka tukumbushane tu kitu kimoja, sababu wengi wetu tunasahau. Kuna viongozi wengine kati yetu wanafikiria kama ni mapya. Nataka niwakumbushe tu viongozi wa ODM, chair na wale wengine. 2007 katika chama hii, mbali ya Wiper ilipojikata na kuchukua chama kutoroka, 2013 tulikuwa na ANC ya Musalia Mudavadi, tulikuwa na Wiper ya Kalonzo Musyoka, tulikuwa na Ford Kenya ya Moses Wetangula na vyama vingine vingi, hata kutoka hapa pwani tulikuwa na ile ya Balala ilikuwa inaitwa nini, RP, na zingine nyingi, ili tujaribu kuunda serikali. Urongo ama kweli? Sasa mimi nashindwa watu wakianza kuleta story ya kwamba kwenda mbele 2027 ODM haitaongea na watu. Wosia wa baba mwenyewe alijaribu kuleta kila mtu kwa meza ndio sisi tuweze kuunda serikali ya Kenya na chama cha chungwa. Na hizo safari zingine tukashindwa, na tunasema 2027 sisi kama wanachama wa ODM tukiongozwa na kinara wetu na mwenyekiti na deputy party leaders, ile wasia wa baba aliyotufundisha, tulete watu kwa meza, tukubaliane kutaunda vipi serikali ODM ikiwa ndani, tukiwa peke yetu ama tukiwa na wengine. Na hiyo ndio baba alitufundisha. Kwa hivyo tuache kusema hatuwezi kuungana na watu wengine. Hakuna hivi leo Kenya mtu atakayeweza kuunda serikali bila kuleta mshirika mmoja ama wawili kuweza kuunda serikali ya Kenya. Kwa hivyo tuache kufukuza watu kuambia waende. Sisi tushirikiane, sisi kwanza wanachama wa ODM tushirikiane, tuache kupeana masharti unless mtu mwenyewe anataka kutoka, alafu tushikane na watu wengine ambao wako tayari kuunda serikali pamoja na sisi ili 2027 chama cha ODM kihesabiwe kwenye meza ya utawala wa serikali hii ya Kenya. Ya pili, niwaambie wale wapinzani wetu hasa pale Magarini. Unajua mimi hapa Kilifi niko na urafiki na watu wote, kila jamii, wawe wa Kikuyu, wawe Wajaluo, wawe Wakamba, wa kila mtu. Lakini mnajua pale Magarini ndio nimekataa, kwa sababu kuna yule jamaa kila akisimama kwa mtandao anakuwa anatuambia andwai tu. Sasa mimi nauliza watu wa Kilifi, yule jamaa alisema ndiye kusema Mlima Kenya, na hapa Kilifi kusema ni nani? Sasa yeye aongee kwa mlima, hapa Kilifi kusema ni Gideon Maitha Mung'aro, si ndio? Kwa hivyo yeye achukue candidate wake apeleke kule kwa yeye anasema, Na hapa niachie kakadeti yangu kwa sababu mimi ndio kusema Kilifi, na tarehe 27 mwezi wa 11 pale Magarini mbunge atakuwa Harrison Garama Kombe. Tunakubaliana jameni, sisi wanachama na tukubaliane ndio tuende mbele. Na haya ndio alikuwa maono ya baba kwamba utengano, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hivyo tuache kila mara kutoa midomo ambayo itatutenganisha kama chama. Hata tukienda kuongea na watu wengine hii Kenya, lazima tuende tukiongea tukiwa na numbers, tukiwa na hesabu, ndio tuweke masharti. Urongo ama kweli? Lakini kama tutaenda hapo mkiwa watu watano, hata tukitaka kuongea na watu utaambiwa wewe una watu wangapi? Watano. Basi wewe acha tuongee na yule mwenye watu 10. Kwa hivyo jameni, tunahitajiana sote. Tunahitajiana sote. Hawana watu, hakuna watu ambao ni bora kushinda wengine katika hii chama. Kwa hivyo lazima tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili chama chetu na Kenya iende mbele. Na baba alitufundisha kwamba Kenya ni kubwa kushinda mimi Mung'aro, kushinda Gladys Wanga, kushinda Abdul Samad, kushinda Osotsi na wengine wale, kwamba Kenya inakuja kwanza, then sisi baadaye. Ya mwisho nichukue nafasi hii pia kwa sababu ndio siku ya mwisho ya maombolezi ya baba, niwaambie kanisa tumewashukuru sana. Mimi kama gavana wenu, na pia najua mwenyekiti ataongea, lakini mimi kama gavana nimewashukuru kwamba leo mliweka kando ibada zenu mkaja hapa pamoja ili tuombee roho ya baba. Na niseme kwamba ni kabla niite deputy party leader, niseme sisi kama watu wa Kilifi tunaendelea kumwenzi baba, tunaendelea kumwombea roho yake, Mungu aendelee kuiweka mahali pema peponi. Asanteni kwa hayo machache. Nichukua fursa hii nimwalike ndugu yangu Deputy Party Leader, Senator wa Vihiga, Mheshimiwa Osotsi.